Wa habari, ndugu wageni waalikwa, wanachama, wafuasi wa kampeni ya Samia for Us, nipende kutumia wasaa huu kuwakaribisha katika mkutano wetu huu na waandishi wa habari ambao tumekusudia kuzungumza mambo kadha wa kadha yanayohusu haswa taifa letu, lakini haswa sana vijana wa leo ambao ni sisi pia ni sehemu ya vijana hao. Ndugu waandishi wa habari, siku ya leo tarehe 27 mwezi wa kwanza kwetu pia ni heshima kubwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu zaidi kwa ajili ya rehema na neema zake alizomjalia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufikisha umri wa miaka kama sikosei 65. Kwa hiyo tutumie wasaa huu pia tunamtakia happy birthday, tunamtakia umri mrefu zaidi, tunamtakia nguvu njema, hali na morali ya kulitumikia na kutuletea maendeleo izidi kuongezeka. Katika namna hiyo tunatuma salamu zetu hizo za heri ya siku ya kuzaliwa kwa rais wetu kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari. Ndugu zangu, leo tumeitana kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, tunatamani tuzungumzie walau sehemu ndogo sana juu ya jambo la uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka huu 2025 kwa mujibu wa masharti ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na masharti ya sheria zinazotawala uchaguzi husika. Lakini jambo la pili tutakalomalizana nalo ni jambo la mwenendo wa vijana ama wanaharakati kwa kujiita wao wanaharakati, haswa katika mitandao ya kijamii katika kufanya shughuli zao za kiharakati. Tukianza sasa na ajenda ya uchaguzi mkuu, tutaanza hivi. Kwanza, tunatumia wasaa huu kuwahamasisha vijana wenzetu Watanzania wenye vyama na wasiokuwa na vyama vya kisiasa, Watanzania katika makundi yao mbalimbali, wafanyabiashara, wajasiriamali wadogo wadogo, wafanyakazi wa serikali na makampuni binafsi na watu wengine wote. Tunawasihi katika uchaguzi huu mkuu, jambo la kwanza, tuwe hodari na utayari wa kwenda kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura. Sasa natengeneza case study ya jambo hili la uchaguzi katika mgogoro mmoja. Hivi karibuni kumekuwa na mijadala ambayo imevumbuliwa ama imeasisiwa na watu wenye uelekeo wa kisiasa kwa maana ya vyama ama chama cha upinzani, ukiongozwa na ndugu yetu anayeitwa Tundu Lissu. Hoja ya no reforms no election. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, leo hii tutapinga hoja hii inayotolewa na Tundu Lissu, ikiwa na maana kwamba kama hapata kuwa na mabadiliko hakuna uchaguzi. Tunajaribu kutafakari ni kwamba anatuomba ama anatuelekeza, kwa maana nyingine ni swala la amri ama ni mtazamo wake yeye binafsi. Tunashauri ni heri akasema kama hapata kuwa na mabadiliko kwa namna anavyoona yeye binafsi, sio kwa niaba ya watu wa chama chake. Hata kama ukiwa ni msimamo wa chama, basi aseme hata kwa niaba ya chama chake kwamba yeye mwenyewe na watu wake wa chama hawatashiriki uchaguzi, lakini sio ije ajenda ya kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Hilo swala ni swala ambalo sisi vijana wa leo wa Tanzania hii tunaoitakia mema taifa letu, tunaamini maendeleo katika misingi ya demokrasia, tunaipinga hoja hiyo kwa ujasiri na nguvu kubwa, tukisema hivi: hoja hiyo haina tija, haina maana na wala si njema sana katika taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, tunapojadili suala hili nyeti, ni muhimu sana tukaelewa ama tukajikita katika maeneo matatu. Jambo la kwanza, tujikita katika msingi wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tutapinga hoja hii kwa mujibu wa haki za kidemokrasia za wananchi wetu. Lakini pia tutapinga hoja hiyo kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria unaoongoza mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi katika taifa letu. Kwa hiyo tunapozungumza leo si kana kwamba tumelala, tumeamka, tumejisikia kuzungumza, lakini tumeona ni hoja ambayo kuipinga kwake ni lazima tuangalie na maarifa aliyokuwa nayo mtu huyu. Pengine Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sheria kama anavyojinasibu na watu wengi wamekuwa wakimfahamu, atakuwa amesahau misingi ya kidemokrasia, misingi ya kisheria katika taifa letu. Kwa sisi tutamkumbusha misingi hiyo kwa kujielekeza katika namna kujadili hoja yake. Ndugu waandishi wa habari, katiba yetu ambayo ndio sheria mama katika taifa letu inatambua haki za kila Mtanzania za kuchagua na hata kuchaguliwa pale ambapo anapoomba ridhaa ama nafasi ya kuomba kuchaguliwa kuongoza eneo fulani. Katiba inatambua na katiba inaelekeza uwepo wa haki hiyo katika taifa letu. Kwa mujibu wa masharti ya katiba yetu, inaelezea pia ni wakati gani haki hiyo inapaswa kutumiwa, lakini pia ni kwa namna gani haki hiyo inapaswa kutolewa na ni sifa zipi zinazopaswa mwana Mtanzania awe nazo ili kusudi apate haki hiyo. Ukisoma kifungu cha 5 ibara ndogo ya kwanza katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba inajaribu kuelekeza kila Mtanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 anayo haki ya kupiga kura, anayo haki ya kuchagua viongozi wake ambao yeye mwenyewe binafsi anaamini wanafaa. Lakini katiba haijaishia hapo, imeelekeza vizuri zaidi ni wakati gani haki hiyo itatumika, kwa utaratibu gani na kwa misingi gani. Katiba inatoa masharti katika kifungu cha 42 ibara ya kwanza, lakini pia katika kifungu cha 65 ni kwamba haki hiyo itatumika katika taifa letu kwanza kwa kipindi cha miaka 5, kwa maana ya kuchagua wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba inaelekeza hivi.
Maana yangu ni nini? Hili suala la kuchagua ama kuchaguliwa sio swala la maelekezo ya mtu, wala alipaswi kuwa chama, wala alipaswi kuwa swala la maelekezo ya chama fulani, wala alipaswi kuwa swala la maelekezo la taasisi fulani, bali ni takwa la kikatiba, kwa maana ni constitutional requirement. Takwa hili limejitosheleza kama nilivyosema, linazungumzia haki yenyewe, sifa unazopaswa kuwa nazo ili upate haki hiyo, na wakati sahihi wa utekelezaji wa haki hiyo, pamoja na utaratibu wa kisheria kwa ajili ya matumizi bora ya haki hiyo.